Yes, bwana Zari the Boss Lady baada ya kutoa Bongo, stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Mashabiki wamezungumza vingi kwa sababu tunafahamu kulikuwa na bifu ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Zari pamoja na Fantana, lakini pia bila kumsahau mzee mzima Diamond ambaye ndiye chanzo cha ugomvi ambao ulitokea kati ya Zari pamoja na Fantana. Lakini kwa upande wa Zari anasema kwamba yeye pamoja na mzee mzima Diamond ni mtu na mzazi mwenzake, na mara zote huwa hahitaji kumkosea heshima mzee mzima Diamond. Kwa hivyo kitu ambacho Zari hajakipenda ni baada ya mzee mzima Diamond kushindwa kumheshimu Zari the Boss Lady kama jinsi ambavyo Zari the Boss Lady anavyofanya kwake. Anasema kwamba yeye akiwa na mume wake hawezi kumzungumzia kabisa mzee mzima Diamond kwa sababu anamheshimu na anampenda kama baba watoto wake, lakini Diamond hilo ameshindwa kulifanya. Akiwa na mtu mwingine anamzungumzia tena Zari the Boss Lady, kitu ambacho Zari kilimuuma sana tena sana. Lakini pia swali lingine ambalo Zari the Boss Lady alikutana nalo ni kuhusiana na mahari ambayo mume wake huyu mpya ameweza kuitoa. Ni mahari kiasi gani? Utashangaa kitu ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza, kwa sababu hamna mtu ambaye alitegemea kwamba Zari the Boss Lady ni kweli ataolewa kwa mahari hii ambayo yeye ameitaja. Sasa sikiliza kitu ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza, then utoe maoni yako kuhusiana na hili ambalo amelisema.
I think I ever wanted in this world. Mungu amenibariki. I have a beautiful life, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana. So for me, mume wangu bila hata kumtesa, nilimwomba tu Korani. Wallahi, nilimwomba Korani because I'm trying to up my faith game.
Yes, Zari the Boss Lady anasema kwamba kitu ambacho alikitoa mme wake ni Quran na hamna kitu kingine ambacho alimwambia kitoe.
Unajua, yani mimi ni Muislamu lakini saa zingine yani nakuwa
Hiyo anamaanisha kwamba Zari the Boss Lady anacho kila kitu ambacho anakihitaji katika hii dunia. Kwa hivyo aliona kabisa kwamba hamna kitu cha zaidi ambacho mme wake anaweza kukitoa zaidi ya kutoa Qur'an. Hicho kitu ambacho Zari the Boss Lady amekiomba kwa mme wake ni kitu ambacho kimefurahisha watu wengi zaidi.
mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana.
Yes, hayo ndio ambayo Zari the Boss Lady siku ya leo ameyazungumza alipofika pale airport.
So for me, mume wangu bila hata
Bila shaka umesikiliza kile ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza, lakini pia aliendelea kusema kwamba yeye hana shida na mtu yote ambaye ana mahusiano na mzee mzima Diamond. Cha kufanya tu ni Diamond aheshimu mama watoto wake huyu ambaye ni Zari the Boss Lady na asimkosee heshima, kwa sababu yeye huwa hamkosei heshima hata kidogo. Na pia anasema kwamba anamtaka Zuchu awe na amani kwa sababu kile ambacho amekizungumza ni kwa faida yake pia, kwa sababu alishindwa kuelewa mbona Diamond ana mahusiano na mtu fulani kule Tanzania, lakini huku anasema kwamba hana mahusiano. Kwa hivyo ni story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja kuhitaji kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, na ndio maana nikasema nikuletee story hii ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii.